Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija na manufaa katika umma huu wa Kiislamu, hasa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea kuelimishana na kukumbushana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Muharram, hasa katika siku ya Ashura. Katika hadithi inasema Bwana Mtume, hadithi kasimulia Mujahidu, anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man sama yawman min al-Muharram falahu bikulli yawmin 30 yawman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man sama yawman min al-Muharram, mtu atakayefunga siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Muharram, kesho kutwa hiyo tunaingia mwezi mtukufu wa Muharram, ukifunga siku moja ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, basi falahu bikulli yawmin 30 yawman, mtu huyo atapata ujira kwa kila siku moja aliyefunga, itakuwa sawa na mtu aliyefunga siku 30. Yani katika mwezi mtukufu wa Muharram ukifunga siku moja tu, thawabu zake, ujira wake, fadhila zake utapata sawa na mtu aliyefunga siku 30. Sasa ukifunga siku moja, Allah anakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga siku 30. Ukifunga siku mbili, Allah anakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga siku 60. Muona mambo? Sasa je, ukifunga siku zote siku 10 au siku 20 au siku 30 utapata thawabu gani? Mtume Muhammad anasema man sama yawman min al-Muharram, mtu atakayefunga siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Muharram, basi falahu bikulli yawmin 30 yawman, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu kwa kila siku moja uliofunga sawa na mtu aliyefunga siku 30. Kwa ukifunga siku moja tu katika mwezi wa Muharram, Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga siku 30. Ukifunga siku mbili sawa na mtu aliyefunga siku 60. Ukifunga siku nne inakuwa 120, 120. Unaonaje ukafunga japo siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Muharram? Ikiwa leo ni mwezi 26 siku ya Ijumaa, kesho Jumamosi ni mwezi 27 Dhul Hajj. Funga inshallah ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi usisahau kufuatilia vipindi hivi na darasa hizi kwa sababu zina faida kubwa sana na zina madini ya kutosha ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.